Well, welcome back to the Headlines Weekly Show. My name is Muye Moses Mwambo. Na kama tulivyozungumza katika show yetu ya wiki toka tunaingia mitaani kuanza rasmi kujua stori za watu, wanabiashara na watu jinsi walivyojikuza katika biashara zao. Leo hii katika huu mji wa Mariakani tumepata kijana mmoja ambaye tunaenda kumtembelea tuweze kujua stori yake ni gani katika makala yetu ya The Headlines Weekly. Haya ni makala ambayo tutakuwa tunatumia lugha ya Kiswahili wakati tupo katika huu mji wa Mariakani. Ungana nami nikielekea katika biashara ya kijana huyu tuweze kujua stori yake ni gani. Habari yako bwana?
Nzuri sana boss, vipi?
Kwa salama?
Hapo salama kabisa, Mungu anasaidia. Niambie jomba, karibu.
Safi sana.
Karibu sana.
Sasa tuko katika mizunguko yetu na nimeangalia nikaona kazi ambayo unaifanya na pia umri wako, nikasema wacha nifike hapa niweze kujua stori yako ni gani, kwa sababu nikitazama wewe ni mwanaume tena bado ni kijana barobaro sana.
Naam. Ndio sana.
Wengi kuja kukaa katika mahali kama hapa kufanya kazi kama hizi huwa wanaona ugumu sana.
Yep.
Na wengi wanalia hakuna kazi. Pengine tu tuanze kwa ufupi, unaweza kujieleza wewe ni nani hasa?
Kwa majina yangu kamili naitwa Salim Barak. Kuna wengi wananifahamu kama naitwa Bazmul, wengine wananifahamu kama Aba. Ni kijana mzaliwa Marekani. Hapa ni home na tumezaliwa katika familia tuko watatu. So hayo ndo kwa majina yangu kamili.
So pengine nikikuuliza hii kazi unayoifanya ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kuja kufanya hii kazi hii?
Kitu ambacho kilinisukuma ni kuamua kutoajiriwa. Niliamua nikapa na idea ya kuwa kujiajiri mimi mwenyewe na ilinichukua hard time kitambo cha kufika paka hapa, kwa sababu kila kitu ni the right time ya Mungu ikifika ndo, yani ile kalamu ya Mungu ikishatiki ndo hivyo. So ilichukua muda na kitu ambacho nilitaka nijiajiri mwenyewe. Mimi mwenyewe katika ambition zangu nilikuwa nataka kujiajiri mwenyewe katika maisha, sijataka kuajiriwa. Hiyo ndio kitu ambayo imenifanya.
So hapa hapa nikuuliza kabla hatujafika mbali sana, ni kitu gani hapa ambacho unakifanya? Ni kitu gani unakifanya? Ni biashara gani? Unauza nini? Because naona hapa kuna kama hizi ni milkshakes, sijui ni juice, unaweza tueleza ni nini?
Hizi ni milk, yeah.
Kitu gani unafanya hapa?
Hapa mimi niko, hii ni Bazmul slash joint. Hii ina deal na drinks. Na niko na flavors drinks na niko na milkshakes. So ni categories tofauti tofauti. So hizi ni drinks ambazo ni kama na idea niliona afadhali nijiajiri nazo, na kitu ambacho niko affordable toka kitambo nilikuwa ni kitu ambacho iko kwa damu. So nimekama up na slushies drinks, alafu nikakuja na milkshakes pia. So ukija ni kitu ambacho napenda kutumia na kutengenezea ikiwa hapa hapa, unaona kile kiwa cool kwa kinywaji baridi sana vizuri. Yeah.
So kitambo kuja na hii idea ya kutengeneza hizi milkshake nini hizi vitu zote, ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe uliona, mbona haukuchagua kazi nyingine yoyote ukaamua kuna kazi zingine za kufanya, lakini ukaamua mimi mwanamume, acha niende nikae pale kwa barabara niuze milkshake, nitengeneze juice, nitengeneze hizi vitu zote. Mbona ulichagua hii kazi hii?
Nilichagua hii kazi kwa sababu ilikuwa kwa damu. Ni kitu ambayo ninapenda mimi, yani napenda mixologist, kucheza na drinks, fruits pala, hiyo ndio kitu ambayo iko kwa damu. So toka kitambo nilikuwa nafanya hii kazi. So nikasafiri nje kwa muda, nilivyorudi nikasema acha niamue kujiajiri mimi mwenyewe, na nikaja tu na hii idea tu ya drinks tu.
Na ni challenges gani pengine ulipitia wakati ukianza hii biashara yako? Kwa sababu nikiangalia hii biashara kufanya hivi inatumia mtaji mwingi kidogo, si ndio? Kama nitakuwa sijakosea.
Ndio, ndio. Kweli, kwa sababu
Ni challenges gani ama ni vitu gani ulipitia mpaka hii biashara yako isimame sasa hivi?
kusema kweli challenges ziko mob. Nimepitia challenges nyingi. Kitambo cha kufanya kitu ambacho hakuna katika mazingira ya Marekani inachukua muda sana kusimama imara na pia watu wakukubali. Na kitu ambacho itafanya watu wakukubali ni wewe mwenyewe kujitolea, kuwepo constant time yako, kuhakikisha unakuwepo kwa ajili ya wateja, jinsi ya kuongea na wateja kwa karimu. Alafu challenge za hii kikubwa sana ni weather. Wako watu ambao wanaelewa, wanatambua thamani ya slush ama drinks zikiwa baridi, hata kunyeshe vipi, lakini mtu yajua umuhimu wa hii drinks. Lakini kuna wale ambao vifua vao mtu haezi, so unapata kama siku kukiwa na mawingu, mvua, basi kazi yangu inarudi kwa chini sana, sababu nakosa kuwa na wateja. Lakini yote ni kitu unayotakiwa kwa subra, kuna up and down. Leo kuna kupata, leo kuna kukosa. Hakuna Si kila siku huwezi pata tu mtu mmoja.
Naam, so hizo challenges zote zenye unapitia hapa umeweza kuzikimu vipi hadi sasa?
Mimi sikufichi, mimi huwa namweka Mungu mbele katika kila kitu changu, kwa sababu huyu ndo wakati sahihi alinijalia kufungua hii biashara na kila kitu changu mimi, challenges, misukosuko nayopitia kazini, mimi kazi tu na swala. Kishamaliza hapa tu namwelekea Mungu wangu, namwelekeza kama siku yangu ya leo kunijalia, basi nijalia kesho hiyo ya kwangu. Maana siku zote kila mtu amwezi pewa sawa sawa.
Naam, nimekupata sana. Tukiendelea endelea, si unaweza kuniandalia kitu kidogo na mimi nionje kabla yule mtazamaji akuje kuonja hapa, ajue Bazmul. Hapa ni Bazmul, si ndio?
Hapa ni Bazmul slash joint.
Bazmul slash joint. Kabla mtazamaji ukuje ujionjee vitu vitamu vitamu hapa, wacha nianze kuonja mimi, nionje nione inaonjaje kwanza. So wacha atayarishe tayarishe hapa, moja mbili tatu, nipige kidogo. Hapa kazi inafanyika. Huyu ni kijana ambaye amejitolea kutoka kule nyumbani, kuacha zile kazi za kukaa bure nyumbani, ameamua akuje katika barabara hii. Hii ni barabara kuu, hii ni barabara kuu ya Mombasa to Nairobi highway ambayo sasa hivi inaendelea kupanuliwa, na hapa uliponiona ndipo kijana huyu ameamua kuanzisha biashara yake, na ni biashara ambayo imeshika, na ni biashara ambayo si kila mmoja ambaye anaweza kuamua kufanya biashara kama hii. Kwa hivyo huu ni ujasiri mkubwa, na leo katika makala yetu ya The Headlines Weekly, huyu ndiyo shujaa wetu wa wiki. So nataka kuonja kidogo, nataka kuonja nijue inaonjaje, utamu uko vipi.
Hii inaitwa lemon lemon mint.
Naona inakaa fiti. Hii inaitwa lemon mint.
Kinywaji cha lemon mint.
Safi. Nikipata kidogo nionje, nitarudi tena. Kazi tunafanya.
Kitu ambacho naweza kusema kwa serikali yetu ituonee huruma kwa vijana, sababu sisi tumetoka majumbani, tunategemewa, tuwapambanaji, alafu ile ambayo utakaoniitisha kwa kukata permit kama sijafaulisha itakuwa mambo yangu hayaendi. Kitu ambacho serikali yafaa ielewe na itambue, isitugandamize sana, si pia tutafuta au kama wao wanavyotafuta, watuelewe, pengine watuachie kama miezi kadhaa, tunapoanzia mtu biashara kisha kujikimu vizuri, biashara ikishasimama basi ndo atuletee ile kiwango chake cha vibali tunavyotakiwa, lakini wajaribu kutuelewa pia sisi tutapambana.
Naam, na tukiongea kuhusu hii barabara hapa ni mahali ambapo barabara inajengwa hivi hivi karibuni.
Karibu kwa kinywaji.
Hauoni? Asante sana, asante, asante. Wacha nionje kwanza. Wow, nice one.
Thanks.
Very sweet.
Asante sana kwanza.
Iko fiti sana. So hii barabara inajengwa hapa na wewe biashara yako umeifanyia hapa.
Naam.
Hakuna hofu yoyote kwamba pengine mmeambiwa mtoke mtenge sehemu ya barabara ama hapa uko salama na biashara yako?
Kwa sasa ninavyokuambia bado sijajua kama nipo salama. Yaani mguu mmoja uko nje, mmoja uko ndani, kwa sababu kama unavyoona maeneo ya handaki pale kuchimbwa shimo liko mbele yangu, na hii ni njia ya raia wanaopita, abiria wanaopita hapa hapa. So kimungu tu, yani tuko hapa kwa Mungu Mungu, hatujapata makazi maalum wala barabara haijatuamulia kama tuko hapa ki kawaida ama ndo tutakuwa watakuja tuondosha. Yani bado tuko tunahofia yani biashara zetu. Ya, na biashara toka barabara iamue kuchimba, biashara zetu zimekuwa ngumu sana sababu tunapoteza wateja. Hiyo ndio kitu challenges tunapitia pia upande wa barabara serikali.
So tukimalizia tu, ningetaka uambie kuna yule kijana ako pale nje hana kazi, amekaa anaona kazi kama hizi zinafaa kufanywa na kazi na watoto wa kike peke yake ama watoto wadogo ama watu lakini wewe umeamua na wewe ndio shujaa wetu katika makala yetu ya The Headlines Weekly on MuyesOfficialProduction.
Naam.
Wewe ndio shujaa wetu wa wiki, maana huu unaonyesha ushujaa mkubwa sana.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Unamwambia nini yule kijana pale nje ambaye amekaa bila kazi na kazi kama hizi ziko, kwa sababu hii ni kazi ambayo kila mmoja anaweza fungua, na ni kazi ambayo iko na sijakuuliza, lakini nikiangalia hivi ni kama una enjoy hapa, nikikuangalia hivi ni kama una enjoy sana hapa.
Ndio.
So ningetaka kujua unamwambia nini yule kijana ambaye amekaa pale nje hana kazi na anasema hakuna kazi?
Kitu ambacho naweza kumwambia kijana ambaye yuko nje amekaa, asichoke kupambana, asikate tamaa mpaka dakika pumzi zake za mwisho kutoka ndani ya kaburi, kwa sababu hata ule mbuyu ulianza na mchicha. So asichoke kupambana kila siku, keep on fighting, asichoke kwa sababu kila mtu ana siku yake ameandikiwa. So kitu Mungu anaangalia yule mtu ambaye pia anayejituma.
Sio ati utegemee ukae alafu useme riziki yako Mungu amekupangia, no, haiendi hivyo. So asichoke kupambana, amweke Mungu mbele, aache mambo mengi, kujichanganya changanya na makundi ambayo hayana maadili ya sawa, bas na mweke Mungu mbele, Mwenyezi Mungu atafungua kila kitu inshallah.
Kwa dakika moja tu ningetaka kujua mahali ulipotokea ni kitu gani kilikupush kutoka pale kuja hapa, like background yako kidogo.
Background yangu mimi nimetokea kwenye humble background. Kwa sababu kama nilivyokuambia tulizaliwa vijana watatu, mimi ndo wa kwanza, vijana wawili, msichana mmoja katikati, mimi ndo wa kwanza. So katika inafikia umri unakuta wewe ndo ambao unategemewa na wazazi, so inabidi upambane. Kama plan A ikikataa, unaenda kwa plan B. So natokea katika humble background, sijazaliwa katika ambazo kujaliwa nazo, no, tutafuta zote ili kukimbiza mahitaji yetu inshallah.
Sawa, tuachie mawasiliano yako, pengine mtu akitaka delivery, pengine mtu akitaka kujua hapa ni wapi, anaweza kuwasiliana nawe kupitia vipi?
Kuwasiliana kwangu ni niko booking office za mabasi Total. Nambari za simu ni 0797934900. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Delivery tunasambaza within town center CBD, yani tuseme CBD ya Marekani na delivery. Hatujafikia ku delivery mbali mbali mitaani, lakini inshallah we aim higher. Hiyo ndio limit yetu inshallah, kila kitu tutakuwa paka delivery home zitapatikana inshallah.
Asante sana. Shukrani. So mtazamaji wangu, na sina mengi zaidi ya kuongeza, natumai umemsikiliza vizuri kijana Bazmul. Hapa ni biashara ambayo aliamua kuianzisha mwenyewe ili kujikimu na pia kutoa ile excuse ya kusema kwamba hakuna kazi. Huyu ni kijana barobaro, lakini aliamua kutoka nyumbani na kuweza kujiendeleza mwenyewe. Mimi naitwa Muye Moses Mwambo na haya ni makala ya The Headlines Weekly.
So.